One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic waga sikosei, bila kumsahau One Way from America. Na kama kuzungukia kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, faka subscribe, ku like na comment. Na leo kwenye exclusive interview niko na madada hapa, madada mashabiki sugu wa D1. Nyuma ya kamera niko Dr. Usingi anazidi kuwakilisha. Bibi dada, inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Ya, unaitwa nani eti?
Ah, mimi naitwa Gigi.
Unaitwa Gigi.
Gigi. Eh.
Gigi Mane.
Eh.
Au sio bwana?
Yeah.
Bimdada habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Naona umedamshi.
Eh, sana tu.
Kawaida yako au?
Kawaida.
Ati unaitwa nani eti?
Naitwa Salome.
Salome.
Mm.
Salome mtoto wa mama au sio?
Eh.
Bimdada habari?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Umewaka ile kichizi yani.
Okay.
Kwa haraka haraka hapo inaonekana noti imekatika ya kutosha au sio?
Niambie.
Naona noti imekatika hapo.
Wapi?
Gharama iliyotoka hapo. Naona umepiga nguo fulani ya kidesigner fulani hivi.
Yeah.
Ya, gharama yake inaweza kuwa imegharimu shilingi ngapi hapo?
Kama 100,000 hivi.
Kama 100,000.
Ndio.
Hapo ndio hiyo ndio kawaida yako.
Mm.
Ya, nadhani leo siku ya leo tuko kwenye mazingira fulani, kuna mechi ya dabi kubwa sana ya Bilombe na DM. Nyinyi kama mashabiki wa Bilombe mna neno lolote la kutuambia dhidi ya mchezo mlivyouona ulivyoanza na mpaka hapa tulipofikia?
Yeah, tunaweza.
Ya, kama kitu gani hivi ambacho unaweza kukiongea?
Ah, kwanza mimi naweza nikasema kwanza kwa sasa tumefungwa mbili. Ya, kufungwa ni kawaida ila mimi siwezi nikajivunja moyo sana kwa sababu kufungwa ni kawaida. Ya, yote inatokeaga. Si mashabiki bado tupo. Labda huenda tunaweza tukagomboa maana si ni watu ambao tunajiamini.
Unajiamini?
Ya.
Uhakika kabisa.
Kabisa.
Vipi, haijawahi kutokea kwenye akili yako ukafikiria kuhusiana na kushabikia timu nyingine tofauti na Bilombe?
Ah, na haiwezi ikatokea kabisa.
Haiwezi katokea.
Ah, haiwezi katokea kabisa mimi kushabikia timu nyingine maana Bilombe yani niseme nimezaliwa na nimekulia.
Mmekulia.
Yeah.
Bimdada, nakuona mazingira yako fulani hivi kiaina hivi ni kama unawavutia ambao wako mbali na wewe. Bimdada, ningependa kuongea kuhusiana na timu yako ya Bilombe. Hivi kwa haraka haraka timu yako ya Bilombe hadi itokee kufungwa hayo magoli mawili, unahisi ubovu ama kosa linaweza kuwa liko wapi?
Ah, kosa ni kipa.
Kosa ni golikipa.
Eh.
Golikipa yukoje labda?
Ah, yani ashiki vizuri.
Ashike vizuri.
Mm.
Na ili ashike vizuri anatakiwa afanyeje?
Ajifunze.
Ajifunze.
Mm.
Wewe kama mshabiki unajisikiaje na situation ya siku ya leo?
Ah, nasikia roho kuuma tu.
Moyo unauma.
Ila ni kawaida kufunga.
Ila ni kawaida.
Mm.
Vipi, unajua kufikiria kushabikia timu nyingine?
Ah, amna.
Hamna.
Mm.
Bimdada, tunatambua kwamba wewe ni mshabiki wa Bilombe. Ya, vipi ni mchezaji gani ambao kwenye timu ya Bilombe waga anakukosha?
Hakuna mmoja hata.
Timu ya Bilombe anayekukosha.
Hakuna hata mmoja.
Kwa nini hakuna hata mmoja? Au ni kwa sababu mmepoteza mechi?
Mimi kwanza wengi siwafahamu. Ila mimi siishi kwa sababu mimi siishi kwenye hiyo village ya Jean.
Au sio?
Mm.
Lakini wewe ni mshabiki.
Mimi ni mshabiki lakini siishi kwenye hiyo village.
Au kwenye ngoja nimrudie bimdada. Ulisema unaitwa nani tena?
Ah, mimi naitwa Gigi.
Gigi Mane. Bimdada fulani hivi. Ya, tuzungumzie kuhusiana na jina la Gigi Mane. Ilikuwaje mpaka kama kujiita Gigi Mane?
Ah, mimi nipenda pigo zake maana pigo zake na za kwangu zinaendana na ndio maana yeah.
Au sio?
Ndio maana jina nikaona acha nilichukue maana mimi ni mtu mwenye pigo zangu.
Wewe ni mtu mwenye pigo zako.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Basi turudi kwenye soka. Unawashauria nini mashabiki wenu ambao wana huzuni nyingi sana, moyo unauma, naona walio wengi wanaenda wanalia. Waambie neno lolote la kuwafariji basi.
Ah, mimi niseme tu yani wasiumie maana kufungwa ni kawaida. Ya, kufungwa ni kawaida ila wewe kama mshabiki kweli na unajua madhaifu hawezi akaumia sana maana kufungwa ni kawaida.
Maana kufungwa ni kawaida.
Yeah.
Oh.
Hey.
Gigi Mane, mafans wangependa kutambua vipi? Upo kwenye mahusiano?
Yeah, mimi nipo kwenye mahusiano.
Vipi? Tungetamani kumjua shemeji yetu siku ya leo.
Ah, hamna, mimi sitakagi mpenzi wangu ajuliwe na watu wengi wengi.
Kwani?
Ah, sitakagi.
Unahisi watakuibia au?
Eh, wataweza kanibia.
Wakuibia kivipi labda?
Ah, wanaweza kanibia maana nikimtaja hapa sijui Gigi anatongozwa na ula, hapana. Yaani kuna watu bwana wanaenda hata kwa mganga, wanaenda kwa mganga wanamroga, bro anaanza enda kwao. Mimi nabaki njiani.
Au sio? Oh.
Bimdada, tukipenda kutambua mawili kutoka kwako. Vipi, una mpenzi?
Ndio nina mpenzi.
Basi na wewe jaribu kutuweka wazi basi.
Nipo na mpenzi. Ila sio wa
Unajua unaweza ukatuficha lakini tutajua tu, kwa maana hakuna ukweli, hakuna uongo ambao unaweza kushinda ukweli. Na Yesu unajua hilo. Ya nirudi kwa Gigy Money, Gigy Money, mtoto fulani hivi la kishua. Ya Gigy Money, na taarifa zako nimezipata hivi punde tu, na taarifa zako zipo hadi kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, ya WhatsApp na sehemu mbalimbali tu, na nadhani sio kipindi cha kwanza wewe kufanya hichi. Unahisi ushafanya vipindi vingi. Hivi Gigy Money, kwa haraka haraka, wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu wa namna gani?
Ya.
Mimi ni mseme tu, mimi ni mtu simple tu.
Ni mtu simple.
Yeah.
Mtu simple. Simple. Unajua simple ipo kiaina nyingi sana. Simple kivipi labda? Unajua unaweza kusema uko simple. Watazamaji wanatazama, unasema upo simple, baadaye wakikufuata inbox inakuwa tena jao, au sio?
Amna, mimi nipo simple tu, maana kwanza mimi sinaga kinyongo na watu.
Una kinyongo na watu.
Amna, yani mimi kwanza kila mtu yani nataka awe rafiki yangu, yani sibaguagi rafiki, mwanamke, mwanaume, wote tunapita nao.
Au sio? Wote unapita nao.
Napita nao tu.
Gigy, mbona anashinda kuelewa unapita nao kivipi labda?
Tena si urafiki tu, sio kwamba kupita nao kimapenzi. Umeelewa vibaya, sio kupita nao kimapenzi.
Hamna, sio mimi sijaelewa vibaya, ila tu si unajua GKG ni mtu ambaye anatamani sana kujua vitu kiundani zaidi. You know, unaweza kuongea kitu lakini ukawa unamaanisha kitu kingine, ndio maana nimesema unapita nao kinamna gani?
Na ndio maana nikwambia, so yani mimi sibaguagi rafiki au mwanamke au mwanaume. Wote ni marafiki zangu, ili mradi wawe wachangamshi.
Au sio?
Yeah.
Hivi SMS ya mwisho mchumba wako kutumia ya Malavidavi alikuwa ameandikaje? Tupe hata kidogo basi.
Mimi aliniandikia tu sijui, aliniandikia tu mai nakupenda sana.
Penda sana. Vipi, hajaongeza chochote?
Kuongeza chochote maana kama ni usiku ananiandikia mai nakupenda sana na usiku mwema.
Au sio? Na wewe akikuandikia hivyo unajisikiaje kwenye moyo wako?
Ni furaha tu maana sinapendwa.
Unapenda. We, tuambie.
Ngombe nini?
Unajua tuachane nayo turudi kwenye soka, kwa maana siku ya leo tumepata nafasi ndogo ya kupiga maswali kuhusiana na situation ya soka ya siku ya leo. Vipi ulivyoona mchezo wa Diwani na Bilombe? Kabisa unaona kulikuwa uhakika kabisa wa Diwani kumpiga Bilombe kweli?
Mimi sikuwa na uhakika.
Ulikuwa una uhakika?
Yeah.
Ulikuwa una uhakika mnakuja kushinda au?
Mimi nilikuwa na uhakika kabisa tunakuja kushinda, maana si kwetu tulikuwa tushapanga ushindi ni lazima, ila useme tu imetokea ndio hivyo.
Unahisi kosa liko wapi? Liko kwa kocha ama kwa wachezaji ama usajili umeyumba?
Mimi siwezi nikasema kwamba kocha nani au kosa liko kwa kocha au kwa wachezaji. Labda dawa zimezidiana niseme.
Dawa zimezidiana.
Yeah.
Unaposema dawa zimezidiana unataka kumaanisha nini? Kwa maana sisi hatuelewi unaposema dawa zimezidiana.
Mimi niseme tu dawa zimezidiana, maana mpira bila dawa hapo hauchezeki.
Au sio?
Yeah.
Mpira bila dawa uchezeki.
Hauchezeki kabisa.
Kivipi sasa mpira bila dawa uchezeki?
Yaani hiyo wewe unavyoona wewe, hakuna yani timu ambayo inaweza kuja kucheza mpira bila dawa, hapana. Yaani hapa niseme wote wametia dawa. Sasa sijui Gaga amezidi au wetu yani sielewi hapo.
Hauelewi?
Ya, sielewi.
Sasa uelewi nini hapo?
Nitakosa, yani sielewi, yani tumeshafungwa. Sasa hapo unaonaje kwanza? Tusha
Masuala ya kuona.
nishasirika kia Mungu tuone
Basi ngoja tu niwape pole sana kwa kupoteza mechi kubwa kama hii. Unajua vitu kama hivi vitatokea tena, kwa maana mtakutana tena, kwa sababu hii sio mwisho wa ligi. Vipi ikatokea tena mkapata nafasi ya kukutana na Bilombe, mtakubali mpoteze tena kama mlivyopoteza leo?
Hapana, hatuwezi.
Hamwezi kukubali.
Hatuwezi kabisa.
Una uhakika kabisa,
Yaani kama wamebatika leo, yani ligi nyingine basi ni kichapo tu.
au sio?
ndio leo tulikuwa
Yeah.
Chapo ushindi lazima.
Ni lazima kabisa.
sio,
Sio ombi, ligi nyingine tunaisubiri. Yaani tukipangwa nao kichapo ni lazima, sio ombi.
ila ni timu ya watoto hiyo, sio ya wakubwa.
Yeye ni timu ya, lakini mbona kama unasema ya watoto na huku wamefanya mambo makubwa ambao hata sisi tunashindwa kuelewa.
Ya watoto. Dance sio timu hiyo. Yaani tunakuja kuangalia kama mchezo tu.
Kama michezo.
Lakini timu kubwa ni Bilombe.
Timu kubwa ni Bilombe. Kwa kipi labda ambacho Bilombe leo ukifanya siku za hapo nyuma?
Walikuwa tisha sana.
Walikuwa wanatisha sana.
Yaani watu kuunguza mboga kwa sababu ya Bilombe.
Kwa haraka haraka Bilombe ana kombe ngapi?
Sijui kama 20 na ngapi huko.
Au sio? Na Diwani?
Hey. Sijui kabisa.
Hivi unaweza kujua ni mara ngapi hivi mnakutana Bilombe na Diwani?
Sio mara ya kwanza au sio mara ya mwisho.
Sio mara ya kwanza.
Ni mara nyingi tu.
Oh. Basi haina noma. You say? Kwa kuwa mmeona Kingi. Kata. Kata, kata. Twende tutakata. Oh. Ya bimdada. Nataka nimalize. Bimdada Gigimani, labda neno lolote la kuwashauri mashabiki wa timu zote mbili, neno moja kwao.
Mimi kushauri, yani tu niseme kama mashabiki wa Diwani au timu ya, yani tu niseme nitawashauria mashabiki wetu, so mashabiki wa Diwani, maana hapo kutaja Diwani ni kama unanichafua hivi.
Basi samani kwa kuchafua.
Yani niseme tu mashabiki wetu wasikate tamaa, kufungwa ni kawaida, wavumilie. Ligi nyingine inakuja, yani hao tunawalalisha kabisa.
Unapiga ngapi?
10.
10. Kweli?
Yeah.
Abi dada. Basi neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online ambao wanakutazama kwa muda huu.
Mimi niseme tu nawapenda, wazidi kunipenda na wazidi kutusupport pia.
Mwambie wasahau kusubscribe, kulike na comment. Ya, wasahau kusubscribe, kulike na comment.
Mimi sijui kukasema.
Dada, waambie wasahau kusubscribe, kulike na comment. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Ya, nilikuwa napiga mastori na mashabiki wa timu ya Bilombe licha ya kufungwa, ila wametoa
Yaani kwa jina hujui.
Hata dakika ziende. Wametoa pole nyingi sana kwa wenzao ambao kwa kuwa wamefungwa wametoa pole sana na wameambizana kwamba wasivunjike moyo kwa maana nafasi bado ipo, nafasi bado ipo kwa kuwa utakutana kwa ligi ijayo, licha wamewaangusha kwenye kipindi cha mitoano wameangushwa na timu ya Diwani, ila wanasema wataifanya vizuri wakati unaofuata na watamkalisha Diwani, watampiga magoli zaidi ya 3. Na sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi